Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, kuna habari nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini moja kati ya habari ambayo leo imegusa watu wengi ni habari ambayo imeweza kuwekwa kwenye akaunti nyingi za mitandao ya kijamii. Ukipata nafasi ya kuweza kuingia kwenye akaunti nyingi za mitandao ya kijamii leo, utakutana habari ya BILLNASS na picha ya mtoto, lakini pia utakutana habari ambazo zimeandikwa, kila mmoja akiandika vile ambavyo yeye anaona kwamba ni sahihi kuweza kuitoa hiyo habari. Lakini mimi niko tayari pia kukujuza kwa namna ambavyo ameweza kuandika ye mwenyewe pia, lakini pia namna ambavyo watu wameweza kuichambua ile picha na namna ambavyo pia binafsi nimeweza kuipokea moja kwa moja kutoka kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ule wa BILLNASS. BILLNASS kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram ametupostia picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na katoto karembo kabisa, katoto kachanga, katoto kadogo ambako kanaonekana kwamba ndo kwanza kameletwa duniani, yani bado ni kadogo, na kinachoonekana hapa ni kwamba hakajamaliza muda mrefu. Nadhani hapa nikiangalia haraka hakana hata kipindi cha mwaka moja, ndo kwanza kanakamatwa kwenye mikono, yani kanapakatwa kwenye mikono. Sasa BILLNASS leo ameamua kuwachanganya watu, na alichoamua kukifanya leo mara baada ya kuweza kushare na sisi kile ambacho tunakiangalia ni watu kuchanganyikiwa na kuandika vile ambavyo wao walikuwa wanavifikiria kwa mjibu wa kile ambacho yeye ameweza kukiposti. Ameposti picha ambayo inamuonesha akiwa ameshikilia mtoto, na mara baada ya kuweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa ameshikilia mtoto, watu wakazoom na kujaribu kumfananisha na BILLNASS. Na kwa haraka ukitazama hii picha kuna mambo mengi ambayo wanaonekana kama wanaendana, lakini pia kuna mambo mengi pia ambayo wanaonekana kama vile wanatofautiana. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuitazama kwa ukaribu zaidi, mtoto huyu na BILLNASS ni rangi fulani hivi ambazo zinaendana, pua fulani hivi ambayo inaendana, lakini pia lips za mdomo zinaendaenda hivi, lakini kwa sababu bado ni mtoto bado haijaweza kujikata. Walichokitofautiana na yeye kwa haraka tu ni upande wa nyusi, hizi nywele ambazo zinakuwa juu ya jicho ni kitu pekee ambacho inaonekana kwamba wanatofautiana. BILLNASS ni kama za kwake hazipo, lakini kwa mtoto zimekuwa ni nyeusi na ni nyingi pia vile vile. Kwa upande wa paji la uso ni kama vile wanaendana pia. BILLNASS pamoja na huyu mrembo ni kama vile wanaendana. Lakini jambo lingine kubwa zaidi ambalo limejitokeza ni kwa namna ambavyo watu wameweza kuzungumzia jinsia ya huyu mtoto. Ni mtoto ambaye jinsia yake wengi wameandika kwamba ana jinsia ya kike. Ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimejitokeza, watu wamezungumza mengi kuhusiana na jinsia yake, na mimi pia nimeipokea nikasema hii pia sina budi kuweza kuishia kwa mwana Has Billion ili naye pia aweze kutambua yale ambayo yanaendelea. It is a big news ambayo mimi nimeipokea leo, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana Has Billion ili naye pia aweze kutambua kile ambacho BILLNASS ameweza kushare pamoja na sisi na wote tuweze kutambua BILLNASS leo tunaweza tukasema kwamba amepata mtoto, na ni moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo nimeyapokea, moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo pia sina budi kuweza kushare pamoja na mwana Has Billion ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Lakini pia more enough ni kwamba BILLNASS sio kwamba tu ameshare picha mtoto, no. BILLNASS ameshare mambo mengi sana, na miongoni mwa mambo pia ambayo ameweza kushare na sisi mara baada ya kutupa hii picha mtoto, ametudokezea kuhusiana na location ambapo yeye alikuwa by the time anaiposti ile picha. Kwa wale ambao wanaweza kawa hawajapata nafasi ya kuweza kuona, ukienda kwenye akaunti yake ya Instagram ukaangalia kwa upande wa juu, ambapo mara nyingi huwa Instagram inadai location. Wale ambao huwa na posti sana Instagram, nadhani hili sio gani sana kwao, huwa wanadai location kwamba hii ni location gani, ni wapi ambapo yupo, lakini pia ina maana gani kwa wakati huu ambao anakuwa ameposti hiyo picha. Kwa mara nyingi huwa inadai location, na kuna baadhi ya watu ambao huwa wanaweka location za uongo. Kwa mfano, kuna mtu ambaye unakuta unajua kabisa huyu leo yuko Sinza kwa Remi, lakini posti inasoma yupo airport, ama posti inasoma yupo Dubai, ama posti inasoma yupo mkoa mwingine. Kwa watu wanafanya vile ambavyo wao wanakuwa wanajisikia kulingana na namna ambavyo wao wanakuwa wanaona. Na ni moja kati ya vitu ambavyo nimeipokea, moja kati ya vitu ambavyo nimeviona, ningesema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa upande wa BILLNASS, yeye ameshare eneo ambalo alikuwa anapatikana, linaitwa Ulongoni Gongo la Mboto. Alikuwa anapatikana eneo la Ulongoni Gongo la Mboto. Nimeiona hii nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS BILLION, lakini pia sina budi kuweza kushare na wale wote ambao wanafuatilia hili ili nao pia waweze kuzipokea hizi habari ambazo mimi nimeweza kuzipokea. Na big enough ni kwamba pia kuna mambo mengine makubwa na mazito ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na BILLNASS, lakini pia mtoto na mambo kama hayo. Kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza hivi BILLNASS pamoja na Nandy bado wako pamoja? Exclusive zimepigwa nyingi sana, na miongoni mwa exclusive ambazo ziliwahi kufanyika ni pale ambapo BILLNASS alikuwa anaulizwa live kuhusiana na Nandy. Kwa upande wake yeye anakuambia kwamba hawako tena pamoja. Lakini pia ukipata nafasi ya kuweza kupiga naye exclusive interview ukauliza, je, BILLNASS pamoja na Nandy wanaishi kwa ukaribu kama ilivyokuwa zamani? Of course kwa upande wa BILLNASS anakuambia hawana shida, yani bado ni washikaji, wanapiga story kama kawaida, lakini uhalisia ni kwamba sio kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Na ni moja kati ya big time ambazo nimekuwa nikizipokea, moja kati ya big time pia ambazo nimekuwa nikikutana nazo na nimekuwa nikishare na wana HAS BILLION ili nao pia waweze kutambua yale ambayo yamekuwa yakiendelea. So ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nimevipokea nikasema sina budi kuweza kushare na wewe, and I guess pia utakuwa umetambua kile ambacho BILLNASS ameweza kushare pamoja na sisi. Sasa issue ni kwamba je, BILLNASS pamoja na Nandy wanaweza kawa waligombana kwa sababu ya mahusiano mengine ambayo pia BILLNASS aliwahi kushare maybe in private, hakuyaweka Instagram kwa sababu Nandy pamoja na BILLNASS walikuwa na ukaribu ambao ulikuwa hauongereki. Walikuwa wanashare mambo mengi, especially mambo ya mahusiano. Yani walikuwa kidogo at least wanapima kama kilichomo kimo, kinachozungumzwa kimo. Je, maybe huenda walishawahi kuoneshana kwamba huyu anatoka na wanawake wengine na ndio maana leo ameshare na sisi mtoto. We don't know. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuwa nahakikisha kwamba hakuna story ambayo inampita mwana HAS BILLION, kazi yangu itakuwa ni kuendelea kutafuta kila update ambayo nitakuwa nimeipokea na kuisogeza kwa ajili yako. Na miongoni mwa update ambayo leo nimeipokea ni hii ya BILLNASS kuweza kushare na sisi hii story mpya kabisa ambayo imegeuka na kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nimeipokea nikasema kwamba sina budi kuweza pia kushare na mwana HAS BILLION ili naye pia aweze kutambua yale ambayo yanaendelea mitandaoni, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.